Tunahitaji kuwa sehemu ya historia kubwa katika klabu yetu ya Yanga Afrika na Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla. Tunaamini kesho ni mchezo mgumu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha mchezo kesho tunashinda na pia maandalizi yote tumekamilika. Asante.
Kwa jina naitwa Athman Kinyandu kutoka TBC. Metacha, umekiri wazi umuhimu wa mchezo huu, lakini kwenye mchezo uliopita matokeo hayakupatikana isipokuwa kwa nafasi ya kufuzu. Nini mnazungumza kama wachezaji kuelekea mchezo huu?
Asante. Sisi kama wachezaji tunazungumza mechi ya kesho ni lazima tupate matokeo katika uwanja wa nyumbani ili tupe confidence ya kwenda kupata matokeo mechi inayofuata. Ni hilo tu.
Kwa majina naitwa Sostenes Ndunguru, natoka GNT Online TV. Metacha, mwisho wa yote wachezaji ndio watu ambao mnabeba jukumu la dakika 90 kuelekea game ya kesho kama wachezaji. Kwanza, baada ya mazoezi na kukaa kwenye vikundi vyenu nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini? Lakini pili, mna ujumbe gani kuambia Watanzania ambao wanatamani kuona timu ya Tanzania inafuzu finali ya shirikisho?
Hilo swali la kwanza nishajibu. Aliuliza mara kwanza. Hilo la pili, natamani Tanzania iwe sehemu ya historia katika mashindano haya. Tunaamini sisi wachezaji na mchezaji mmoja mmoja anatamani kuwa sehemu ya historia. Kwa hiyo tunapokaa tunapoongea tunadiscuss ni swala la kesho kwenda kupata matokeo, kuhakikisha tunafuzu kwenda finali. Ndio.
Naitwa Tadei Cosmas kutoka Sauti Kuu TV. Metacha, nyinyi Yanga ama wachezaji kwa ujumla mmekuwa bora sana kwenye mechi za ugenini na mechi pia za nyumbani, na wapinzani wenu Marumo Gallants nao pia wamekuwa bora kwenye mechi za ugenini na mechi pia za nyumbani. Wanaleta presha kubwa sana katika lango la mpinzani pale ambapo wanapokuwa wanahitaji zaidi kupata matokeo. Nyinyi kama wachezaji, namna gani ambapo mmejipanga kuhakikisha kabisa mnawazuia Marumo Gallants wasitengeneze nafasi nyingi katika lango lenu na nyinyi uweze kutumia faida hiyo kuweza kupata matokeo kesho?
Kwa hilo swali ni kweli ni wazuri jamaa na wako vizuri sana tu, lakini na sisi pia tumeangalia video zao, tumekaa chini kuwasoma, tutahakikisha walimu mfumo wao walioleta tutawafanyia kazi, tutakuwa na discipline iliyokuwa bora kuhakikisha kuwazuia na sisi kupata matokeo.
Okay, question here.
Naitwa Ali kutoka Jembe Sport. Metacha, kuelekea katika mchezo huu, kauli mbiu imekuja na our team our time, ni timu yenu na muda wenu. Kocha amekiri kuomba mashabiki waje kushangilia kwa dakika zote 90. Inaongeza kitu gani nyinyi wachezaji kuelekea kwenye our team our time?
Asante. Kwetu sisi inatupa morali, inafanya tuwe focus zaidi, kwa sababu wanapokuja wanakuja kushangilia na kutupa morali. Kwa hiyo inazidi kutupa morali mara mbili kuhakikisha tunafanya vizuri na kuwapa furaha ili tuende mbele.
Okay, any more questions for the player, Metacha?
Yes, naitwa Nixon Boni kutoka Ayoma TV. Binafsi kwanza hongera Metacha kwa hapa ambapo timu imefikia, lakini kwa hatua mliopo hivi sasa tunafahamu ni historia ambayo mmeshaitengeneza na tayari mko kwenye historia. Ni pressure, ni uoga ambao mnao sasa hivi au hali ya kujiamini zaidi mnayo kwa hivi sasa kulingana na historia mlioiweka na hapa ambapo mko sasa hivi? Tunafahamu nusu fainali ni hatua kubwa.
Na ni kwa mara yenu ya kwanza nyinyi wote, binafsi imewaongezea uoga au hali ya kujiamini zaidi kuelekea kwenye hatua zinazofuata?
Asante. Sisi sio ni uoga, inazidi kutupa confidence ya kuzidi kufanya vizuri kadri tunavyozidi kwenda, na imani kila mpinzani tunakutana naye ni mgumu katika hatua inayokuja. Kwa hiyo naamini inazidi kutupa confidence, inazidi kutuimarisha kuwa bora zaidi na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na imani.
Okay, can we have the final question for the player?
Naitwa Sharifu Bayona. Tunafahamu kwamba matarajio ya mashabiki wengi na Watanzania kiujumla ni kuwaona kwamba klabu ya Yanga kesho mnaibuka na ushindi. Hilo ni matarajio ya kila mtu. Sasa mmejiandaa vipi kukabiliana na pressure ya kama ikitokea uwanjani kwamba matarajio yakawa tofauti na wengi wanavyofikiri? Hiyo pressure mmejiandaa vipi kukabiliana nayo?
Asante.
Ouais, sa question était de dire, ok, vous vous préparez pour jouer les matchs de demain. Ok, le souhait de tout le monde, le souhait de tout le monde est de vous voir gagner les matchs de demain. Alors si ça arrive contrairement de ce que tout le monde s'attend, comment vous vous préparez, comment est votre pression après le match, comment ça sera?
Mpira siku zote una matokeo matatu, lakini kwenye uwanja wetu wa nyumbani tunaamini tutakuwa bora na tutafanya vizuri. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo ambavyo unavyosema, naamini tutakuwa focus zaidi katika mchezo ujao. Nashukuru.
Okay, thank you very much for attending.
Pousse pour le pressing et ils sont un élément qui aide dans l'aspect même tactique. Ouais. Je veux leur dire de rester patient. Le match va être très très difficile. Très difficile. Je parle réaliste, je ne veux pas donner des rêves comme ça, parce que notre adversaire est un très bon adversaire. Il va avoir des moments forts. Espérons que dans nos moments forts, on sera marqué. Mais il y aura aussi des moments difficiles. Il ne doit pas paniquer. Et il ne doit pas se décourager. Au moment où on n'est pas bien, où l'adversaire prend l'avantage du jeu, c'est à ce moment-là qu'il faut donner le temps et encourager les joueurs. Et ne pas